Hello mabibi na mabwana, mimi niko salama na najua nawe pia uko salama kama unanitazama. Nakupenda. Hiyo ndo salamu yangu ya kwanza naanza nayo leo ya upendo. Currently nimekuja nimegundua maisha yetu, maisha ya mwanadamu yamezidi kuwa mafupi sana katika kizazi chetu. I remember tukiwa bado wadogo, kifo kilikuwa kitu cha kutisha sana. Na kama kuna mtu wa umri wangu au aliyenizidi ataungana na mimi kwamba tukiwa bado wadogo, yani ilikuwa inafika mahali mtu akifa watoto hata wakati mwingine hamwambiwi na hata hamwezi kushiriki kwa sababu ilikuwa inakaa kitu cha kutisha. Lakini sasa hivi kifo kimekuwa kitu cha kawaida sana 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 na inakaa normal. Hata kwa watoto wadogo wanaona normal. Kuna wakati tukiwa wadogo, yani watoto wasingeshiriki mazishi kabisa. Na nakumbuka wakati mwingine ilikuwa yani tu mpaka unaogopa, lakini sasa hivi normal. Lakini kikubwa ambacho nachoona ni kwamba yani hata hivyo maisha ya mwanadamu yamekuwa mafupi sana. Kwa nini nazungumza haya? Nataka tu tukumbushane maisha yetu duniani ni mafupi mno. Do whatever you can do to your loved ones, kwa wale wapendao, chochote unachoweza kukifanya kizuri kwao, just do it. Kama ni upendo, onyesha upendo. Kama ni uaminifu, kuwa mwaminifu. Because maisha yetu yamekuwa mafupi mno. Unaona leo uliyekuwa naye asubuhi, huwezi jua kama itafika jioni. Sasa imefika mahali unasema, oh, labda ningefanya hichi, labda ningefanya kile, labda ningefanya kile. So please just do it. Kama una watu ulionao,